Unayeniona hapa, miaka 15 20 nyuma iliyopita ilikuwa ni aibu. Hakuna ambaye alitegemea kwamba siku moja ninaweza nikasimama nikaongea na wengine wakanisikiliza. Kwanza kwenye maisha yangu, historia ya maisha yangu ni mbaya. Background ya maisha yangu ni mbaya. Kila aliyeniona, hakuna aliyetegemea kwamba siku moja ninaweza nikaja nikawa mtu ambaye wa kuonyeshwa mfano wa kuigwa. Hakuna aliyetegemea. Hata wakati ambao tunaanza huduma ilikuwa ni kituko. Tulikuwa tuna maisha magumu hujawahi kuona. Tumepita kwenye mambo magumu hujawahi kuona. Ingekuwaje kama tungesema uchungaji, maisha ni mapito ni mabaya, tuache tukatafute kibarua kwa Balesa, tukatafute mashamba ya kulima, ingekuwaje? Ingekuwaje leo? Ingekuwaje leo kama ningesema bwana, kama mambo yenyewe ni haya, bora nikafungue duka, bora nirudi kwetu kule kwa bibi kuna mashamba ya urithi nikalime, ingekuwaje? Lakini tulikaa tukasema, sikiliza, tunalala na njaa, tunakula ugali wa uji wa chumvi, hatuna viatu, hatuna suruali, hatuna nguo, hatuna cheo, hatuna kanisa, hatuna fedha. Hata waliotuzunguka walikuwa wanatucheka na kutudharau. Kila mmoja alijua maisha yetu, na kila mmoja alijua magumu yetu, na kila mmoja alijua hata hali ya uchumi wetu. Hakuna ambaye alituheshimu, na wengine walitudharau sana kwa sababu ya kiwango cha maisha cha uchumi tulichokuwa nacho. Lakini tukasema sisi ni watu wenye vyeo mbinguni. Ni watu wenye vyeo mbinguni. Maisha haya yasitupe huzuni. Usibebe huzuni kwenye mambo unayopitia. Utaharibu cheo chako kule mbinguni, utaonyesha udhaifu. Na nikwambie, watu wote ambao siku zote wako ndani ya nyumba ya Mungu wanapita kwenye mambo magumu, lakini ndani ya mioyo yao wamebeba huzuni, huwa hawafanikiwi. Hakuna litakaloondoka kwenye maisha yako. Umebeba huzuni. Kila mtu natamani umwadisie magumu unayopitia. Kila mtu natamani umwambie matatizo aliyokuwa nayo. Kuna watu wana matatizo kuliko ya kwako, lakini wako kanisani wanapiga mapambio, wanaimba, wanacheza, wanafurahi, wanafunga, wanaingia kwenye kambi, wanamtukuza Bwana, wanamshukuru Mungu, wanasema Yawe uhimidiwe, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Wanasema asante. Lakini wakati wanakuja njiani, kuna watu waliwazomea, kuna watu waliotukana. Lakini walipofika kwa Mungu wakasahau kwa habari ya matusi, wakamwambia unastahili wewe, wakamwambia unafaa wewe. Mungu anajivunia kwa yale unayopitia. Ngoja nikwambie, yamkini ufahamu nafasi uliokuwa nayo. Nafasi uliokuwa nayo, wewe sio mtu wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Lakini kuna baadhi ya mambo Mungu anayaruhusu. Mungu aliruhusu Yesu apigwe, atemewe mate, adharauliwe, alivuliwa nguo mbele za wanafunzi wake, mbele ya mama yake, akavuliwa nguo, akagongwa misumari, akaburuzwa mbele za watu hadharani. Mungu akasema na iwe hivyo. Lakini Yesu alijua na pale msalabani wakamwekea bango la utani, Yesu mfalme wa Wayahudi, kwa kebei na dharau na dhihaka. Sikiza nikwambie, kebei, dharau, dhihaka unazopitia leo zinataka viondoe cheo chako. Wanataka wakushushe kiimani. Sikiza nikwambie, waambie sitoteteleka, sitotayarika, sitohuzunika, sitaumia.
Kwa maana Mungu wangu yuaja, kwa maana wakati wa Bwana uaja, kwa maana uko muda wa Mungu nakuja. Nikwambie jambo moja ambalo watu wengi walifahamu. Watu wengi wafahamu. Hii heshima unayoiona leo na hii huduma unayoiona leo, tulipita pagumu sana. Zamani nilikuwa napita mitaani na hubiri Injili, napita kwenye masoko na hubiri Injili. Watu walikuwa wananizomea na wengine wananipiga na mayai, wananipiga na maembe, wengine wananitukana, wananifunza, wananiambia toka wewe, tapeli wewe, mwanga wewe, nani, walikuwa wananizomea. Lakini chini nimevaa ndala, sina kiatu, shati chafu, sina nauli, jua kali, natembea na Biblia yangu, sina gari, sina kanisa, sina GP, sina muumini, lakini nikasema hivi, haya yanayopitia kwa sababu ninatunza cheo changu, ninatunza cheo changu, ninatunza cheo changu.